Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema moto umeumbwa umezungukwa na mambo ambayo nafsi inapenda, na pepo imetengenezwa imezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi mpaka ujisukume. Ukiona kuna vitu vya kidunia, yani unajikuta unajisukuma, unapenda mwenyewe kwenda mbio mbio, wewe unafungua mlango wa kwenda motoni hivyo. Lakini ukiona kuna vitu unapoambiwa kitu fulani cha kheri kidogo, mpaka uisukume nafsi uende, hicho unakwenda peponi. Sukuma nafsi yako kweli uende. Ukimuona mtu anakugambagamba sana kwa dunia, fanya maarifa na wewe umdese kwa akhera. Mtu anajidaidai sana dunia imekaa vizuri sana kwake, mringishie akhera. Usiogope kumringishia akhera. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali swala ya Idi siku moja, akazungumza na wanaume khutba, halafu akawazungumzia wanawake khutba khasa. Akawaambia wanawake, toweni sadaka sana hata kwa vipambo vyenu. Yuko sahaba mmoja mwanamke, kwa kuwa anaona Mtume alizungumza vitu hivi kijamii, yani anazungumza naye mazungumzo ya kijamii, nimekuoneni nyinyi wengi mko motoni. Akamwambia, ya Rasulullah, kwa lipi hasa ukatuona tuko motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu akamwambia, kwa sababu nyinyi mnapenda kulaani lani sana na mnakataa yale mazuri kwa mume. Yani wanawake mna tabia kitu kidogo lana lana lana, hili linawapeleka motoni sana. Na wanaume wakiwatendea mazuri, hata akikutendea mazuri kwa muda mrefu, una siku moja akikosea tunaambia sijaona kheri hata siku moja kwako. Haya ndio yameingizeni kule sana. Halafu Mtume sasa akataka kuwasifu kina mama. Sikilizeni sifa hii, akataka kuwasifu, lakini kwa bahati mbaya wengi wetu ile sifa tukaichukua negative. Utasikia watu wanasema, wanawake bwana wameambiwa hawana akili bwana, wanawake wameambiwa hawana dini, wanaacha kipengele cha pili. Mtume alitaka kuwasifu wanawake, lakini alizungumza lugha ya kijamii sana. Alisema hivi, sijaonapo mimi watu ambao dini imeshuka imepungua na akili kupungua kama wanawake. Mwanamke akasema, imepungua pungua vipi ya Rasulullah? Akamwambia, kwani wewe hujaona kwamba mwanamke anapokuwa katika ada huwa hafungi? Akasema ndiyo ya Rasulullah. Na hujaona kwamba ushahidi wa mwanamke unakuwa ni wanawake wawili na mwanamume ni mmoja? Akasema ndiyo ya Rasulullah. Wanawake pale hawakuona kwamba wameambiwa nyi hamna akili. Kwa lugha iliyokuwa imezungumzwa kijamii, ilikuwa Mtume hakusudii kusema nyi hamna akili. Sikiliza maneno ya mbele, yalikuwa yanaonyesha kwamba akili wanazo, lakini kuna kitu fulani ambacho kimaumbile ni mapungufu na Mungu ndiye amekipanga hicho. Akawaambia, na sijaona, maana kama anasema sijaona kiumbe ambaye amepungua dini na akili kupungua, lakini ana uwezo wa kumfinyanga finyanga mwanamme aliye barabara mwenye nguvu na akili kama nyinyi wanawake. Hapo amepondwa au amesifiwa? Hebu niambieni kama haijakaa vizuri, labda nipige mfano mwingine wa vitu vya kawaida. Kwa mfano, ungekiona kipaka kidogo hapo, alafu kimevimba, kimewasimamisha mbwa wawili wakubwa, ukasema akakapaka kadogo, lakini hapo umemsifu au unamponda? Umeona kazi? Sura ni hiyo iliyozungumzwa na hadithi ya Mtume. Hawa pamoja na hivi, lakini anamfinyanga mwanamume mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye akili, akamfinyanga finyanga mpaka akamtia kwenye kapu. Maana yake ni kwamba kiutumia uwezo wao vizuri huu, hii dini wameishika inakwenda mbele.